Naibu Kamishna Athman Nassor Waila, mkuu wa kitengo cha utawala na rasilimali watu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Zoezi ambalo tunataka kulifanya hivi punde ni la upandishaji vyeo wakaguzi wasaidizi ambao wamekwenda kuwa wakaguzi, ambao kwa maana ya makao makuu na mkoa. Jumla yao ni 14. Hii ni kawaida baada ya kupata kibali kutoka utumishi, watumishi wamepandishwa vyeo ikiwa ni sehemu ya motisha kwenye utendaji wao na ikiwa ni sehemu ya utendaji kazi mzuri. Kama ilivyo ada kwenye majeshi, vyeo vinapandishwa kwa paredi. Ndio zoezi ambalo limekamilika hivi punde. Wakaguzi 14 wamepandishwa vyeo leo, wakaguzi hao wakijumuisha makao makuu na wa mkoa wa Dodoma. Kwa ujumla naweza kusema zoezi limekwenda vizuri. Ujumla kwa jeshi zima, kwa nchi nzima tumepandisha vyeo wakaguzi wasaidizi 87 kwenda kuwa wakaguzi. Na zoezi ambalo limefanyika na linafanyika nchi nzima kwa leo, kila mikoa makamanda wanavisha vyeo kwa niaba ya Kamishna Jenerali, kama nilivyofanya mimi hapa leo makao makuu, nimewavisha vyeo wakaguzi 14 kwa niaba ya Kamishna Jenerali. Kubwa zaidi, kama mlivyosikia, tumewaasa waongeze bidii, maana kupanda cheo ni kuongezeka kwa majukumu. Sasa wana kazi zaidi ya kuweza kumudu majukumu yao mapya kulingana na cheo chao kipya, ili ionekane kabisa hawakupandishwa cheo kwa bahati mbaya.
SM 1342 Inspector Liberatus Monela ambaye nimepandishwa cheo pamoja na wenzangu katika nchi nzima. Kwa hiyo kwanza kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ametoa nafasi hizi. Tunamshukuru pia Waziri wa Mambo ya Ndani, tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutuamini kutupa cheo hiki. Cheo hiki ambacho tumekipata kimetuongezea morali wa kuanza kufanya kazi. Tumeshaelekezwa majukumu ambayo yanatupaswa tuende tukayasimamie kwa ajili ya utekelezaji wa kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tunapenda kuahidi kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa bidii, tutajitoa, tutaongeza kiwango cha nidhamu ili kuhakikisha jeshi letu linasonga mbele. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru wote ambao wamehusika katika kutuandaa. Tunamshukuru mkuu wa chuo kule na askari wote ambao wamekuwa wakitutia moyo. Asanteni sana.
Ninaitwa Rehema Jeremia Menda, mkaguzi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni miongoni mwa maafisa ambao nimebahatika kupata hii promotion. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa shukrani. Napenda kutoa shukrani kwa serikali yetu hii ya awamu ya tano, kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini natoa pia shukrani kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia natoa shukrani kwa management nzima ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kutuona na kuweza kutoa nafasi hizi kwetu na kuona kwamba tunastahili kupanda vyeo. Jambo hili ni jambo kubwa sana kwetu sisi watendaji, kwa maana kwamba kuongezewa cheo inapelekea pia kupata morali zaidi ya kuweza kufanya kazi na kupanua wigo wa majukumu. Kwa namna hiyo, ningependa tu kuambia serikali ama jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji na uongozi kwa ujumla kwamba tutaenda kufanya kazi, tutafanya kazi kwa juhudi, kwa maarifa ili kuongeza ufanisi katika jeshi letu liweze kusonga mbele zaidi na kusimamia nidhamu jeshini. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zetu za dhati. Tuna furaha mno mno mno. Kwa hiyo wapokee shukrani zetu.